Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ahlan wasahlan, mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika siku nyingine tena, wakati mwingine ambayo ametuneemesha Allah subhanahu wa taala, tumepatana katika Miangaza ya Fatwa. Shukrani zote bila shaka anastahiki Allah subhanahu wa taala. Swala na za salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mimi kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tuweze kusafiri pamoja katika makala ya leo ya kipindi chako cha Miangaza ya Fatwa, na jina langu naitwa Nur Said kama kawaida sijabadilisha, na kama kawaida niko naye Fadhilatul Ustadh Dr. Mubarak Ahmad katika studio. Karibu sana Ustadh.
Ahlan wa sahlan.
Ustadh, moja kwa moja tukiingia katika mazungumzo yetu ya leo, dunia hivi sasa iko na mitihani mingi sana, na mitihani yenyewe ni katika masala ya maasiya ambayo siku hizi mpaka katika majumba yetu imekuwa ni wazi, yani macho yetu kila unapofungua, kama wewe sio mtu mwenye imani thabit, basi kila unachokiona huenda kikakushawishi wewe kuingia katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia hata katika mitandao ya kijamii, katika TikTok, katika Instagram, katika Facebook, utaona mambo mengi ambayo yanafanyika pale ni mambo ya wanawake kwenda uchi, wanaume kufanya mambo ya vituko vituko tu na nini. Na hili ni jambo ambalo najua hata wewe mwenyewe umehuzunika nalo, kwa sababu ni jambo linaloharibu mujtama na linachafua akili haswa ya vijana ambao wapo katika maybe tunasema njia panda, hawajui twende wapi, yani hawajielewi uende wapi. Na pana mambo mengi ambayo yametokea na yanafanyika na tutakuwa tunayaangalia, lakini leo almuhimu tunataka kuangalia hii kadhia ama suala la watu kwenda uchi ambalo ukiangalia sasa hivi ndio kama fashion, yani yale mambo ya kitambo yamerudi sasa hivi yamekuwa ni fashion. Ni kwa nini Ustadh watu wanakwenda uchi na ni zipi athari zake? Falyatafadhal mashkuran mahjura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Sallallahu wasallam ala nabiyhi Mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Katika Al-Quran Al-Karim kuna sura ambayo kwamba maulama wanaiita Suratu Ni'am, sura ya neema, so kumetajwa neema nyingi ndani mule na Mola subhanahu wa ta'ala.
Aha.
Sura yenyewe ni Suratu Nahl, na katika neema ambazo kwamba zimetajwa ndani mule ni ile Mola subhanahu wa ta'ala alipotuambia waja'ala lakum sarabila taqikum al-har wa sarabila taqikum ba'sakum.
Basikum.
Naam, akawajalia Mola subhanahu wa ta'ala mavazi ambayo kwamba atawakinga kutokamana na joto. Lakini maulama wakatuambia walbard, hii ni katika usulubu za lugha inaitwa iktifa, yani ametaja joto lakini kusudia baridi, kwa sababu kuna mavazi vile vile ya kinga kutokamana na baridi, lakini vile vile mavazi ambayo kwamba yatumika katika mapambano na vita.
Naam. Ya baridi.
Kwa hivyo katika neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kumjalia huyu mwanadamu hili vazi likawa lenye kumstiri, likawa lenye kumpendezesha, ikawa ni pambo kwake yeye. Lakini vile vile akatuambia katika aya nyingine, ya bani adama kad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu, hakika tumewateremshia nyinyi mavazi ambayo kwamba yanastiri sawatikum, tupu zenu.
Mavazi.
Na sawat imeitwa hivyo uchi kwa sababu mwanadamu yasuuhu, anahisi vibaya kuonekana uchi wake.
Uchi wake.
Mwanadamu ule wa asili ambaye kwamba yuko katika fitra na maumbile, tofauti na huyu aliyoko sasa ambaye kwamba mambo yamekuwa kinyume.
Wa sasa.
Shona, anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Kisha Mwenyezi Mungu vile vile akataja vazi la pili ambalo kwamba ni vazi la taqwa, nalo ni khair na bora.
Taqwa.
Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia neema kama hii ambayo kwamba ni neema nini ya libas, na kwa malengo mbalimbali ikiweko lengo asili ni la satr, la kustiri, lakini kuna na lengo la zina, Pambo, maana tajammul.
Ya mavazi.
Na kama walivyotaja maulama kuwa katika aya zilizotaja libas, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, akasema hakuna aya katika Al-Qur'an Al-Karim ambayo kwamba imezungumzia ilaka ya wanandoa kwa upana kama aya hii. Nyinyi ni vazi lenu na wao ni vazi
Lenu kwao.
naam. Kwa hivyo mume kuwa ni vazi la mke na mke ni vazi la mume, ingawa watu wengi likizungumziwa hili akili zinakwenda upande mmoja tu, unaona. Lakini ni vazi kwa maana yake yote, kwa sababu ilaka ya vazi na mwili ni ilaka kubwa sana. Vazi linastiri mwili, vazi linapamba mwili, vazi halifai, linafaa kuwa na nuuma laini kwa mwili, vazi linahitajia size. Maana huwezi kuwa na small ukaenda ukachukua double X umeonaje, wa hakadha.
Kachukua large.
Kwa hivyo ikawa yule mke anafaa kumstiri mume na mume anafaa kumstiri mke katika maani za libas.
Mstiri
Kwa hivyo hii ni moja katika neema kubwa adhimu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Lakini shetani kwa sababu ametangaza vita na mwanadamu na amesema atamkalia katika njia, la aq'udanna lahum siratan almustaqim. Yeye hawezi kubadilisha ile njia, lakini atakaa katikati ahakikishe naam, anavuruga.
kuvuruga tu.
Kwa hivyo moja katika huta zake, moja katika vitimbi vyake shetani ni kumvua mwanadamu nguo zake na kumweka uchi.
Allahu akbar.
Naam. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na hilo katika Al-Qur'an Al-Karim, akatuambia ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima ila akhir al-ayat.
Sawati
Ya bani adam, enyi wanadamu, la yaftinannakum ash-shaytan, asiwafitini shetani.
shetani
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitabiri kitendo kama hichi ni fitna kutoka kwa shetani. Taib, kitendo chenyewe ni gani? Anasema yanzi'u anhuma libasahuma, anawavua mavazi yao, liyuriyahuma sawatihima, aoneshe tupu zao.
tupu zao.
Na ndilo lilotokea. Manake alipoambia ule mti ambao kwamba mmekatazwa kula, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Maana ulichokifanya nini?
Naam,
Walikwenda kakila, Mola anasema fabadat lahuma sawatuhum, unaona zikadhihiri zile tupu zao, watafika yaksifani min waraqil janna.
sawati
Sasa kuanza kutafuta majani tena ya miti kwa ajili ya kujifunika.
kujifunika.
Kwa hivyo hili ni somo kubwa ambalo kwamba kila mwanadamu afaa kulijua kuwa vita vya shetani kutoka dakika ya kwanza na babu yetu Sayyidina Adam na bibi yetu Sayyidatuna Hawa ilikuwa ni kuwavua
Ya
mavazi yao. Hawezi kuwa ameenda mbio kuwavua wale kisha sitake kutuvua mimi na wewe, umeona. Kwa hivyo haya ni makida, umeona, ni vitimbi kutoka kwa shetani, na kila siku zikienda ndo anazidi kuvua. Kama wanavyosema baadhi ya wasomi wasema mwanadamu alitoka huko kwenye al-asl hajari, ushaona, akapitia zile usul zinazojulikana katika historia, matarehe.
Homo sapiens, Homo erectus, Homo sijui hawana nguo.
Kwa hivyo alikuwa kila kisonga avaa zaidi, umeona, kila kisonga ajistiri zaidi.
Naam,
Sasa turudi nyuma, tulifika kujistiri wazima.
ewe
Sasa kila tukisonga tunaenda tukipunguza.
tunapunguza
Sheikh Nur, mimi na wewe tukikulia nadhani tulikuwa tuoni watu watembea vitovu wazi.
awapi? Hakuna
Imekuja miaka hii miwili mitatu ya mwisho tu. Umeona, siku hizi watu watembea vitovu wazi. Siku hizi mtu hasikii raha mpaka mstari wa kifua chake uonekane, manusu wa kifua kionekane, ushaona, vile vinavyovaliwa hata watu hawavai tena nguo za chini, ni ile ile ya juu ije mpaka hapa katikati ya mapaja, umeona.
kiwe nje,
Yani kila siku hata kama kuna baridi, yani kila siku zikienda watu wanazidi kupunguza yale mavazi, tunarudi kule kule katika al-asr al-hajari, lilasaf shadid.
hata kama kuna baridi zinapungua.
Kwa hivyo vazi ni neema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na asli yake ni mubah. Maana asli ya vazi ni mubah. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ilbis, vaa, maana madamu hakuna israf na makhila. Vitu viwili tunatahadharisha, usifanye israfu.
katika kule kuvaa, shona.
Katika kuvaa.
Lakini vile vile isiwe ni kwa ajili ya kibri na majigambo na kujionyesha. Lakini kama ni kuvaa, vaa. Nataka kuvaa vizuri, vaa, pendeza, shona.
Pendeze.
Hata tulipoambiwa kwenda katika kuhudhuria kwenye swala, tumeambiwa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, unaona pembeni nendeni mkiwa mnapendeza, unaona.
Na kule masjidi.
Kwa hivyo asli katika vazi ni mubah, lakini sheria ikaja ikadhibiti lile swala la vazi, unaona, yani si chochote ambacho kwamba utakivaa.
La mavazi.
Sisi katika kipindi ambacho kwamba tuko katika taklid ama, tunaiga kwa kufumba macho, umeona, chochote tunacholetewa kwa jina la moda, umeona, maadamu utambua hii bana ndo moda,
Kabisa. Tunachukua trend.
ndo ina trend, kwa hivyo wewe tuende nayo, umeona.
Allah.
Yani zamani mtu akivaa kiatu kimoja rangi nyingine na cha pili rangi tofauti anaitwa mwendawazimu, lakini siku hizi ni fashion, umeona, moda, fashion na wahakadha.
Chizi huyo. Hiyo fashion.
Sasa kila siku tuletewa vitu tofauti, sisi tulovibuni, umeona, tunaletewa kutoka Paris, tunaletewa kutoka hiyo miji inayojulikana zaidi, wao zatoka huko kwa Paris.
Tofauti. Miji Italia, Venice.
Nafikiri hata siku mbili hizi kulikuwa na swala la fashion show katika mji wa Paris. Kwa hivyo sisi tukawa tuingia wazima wazima, na Mtume sallallahu alayhi wasallam
Salmani.
ametukataza kwa ujumla, akatuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu na yeye ni mmoja wao.
Huwa minhum. Moja.
Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akatukataza hasa alipomwona Ibn Umar amevaa nguo ambazo kwamba si zetu, yani hazielekeani sisi, ni za kufar, shona, akaambia zivue, fa innahuma min libasi al-kuffar,
Allah.
nzahuma, zivue hizo kwa sababu ni katika mavazi ya kufar.
Ya kufar.
Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatukataza kujifananisha na wao, na alipomwona mmoja katika masahaba zake amevaa, akamwambia avue vazi kama lile.
Abu.
Lakini subhanallah, sisi ndo tunachukua mazima
Mzima mzima.
mazima, na kila siku zikienda twazidi kuyafuata bila ya kufikiria, kwa sababu yule anapoleta wewe utaletewa kwa njia ya kuwa ni fashion, Yeye ana malengo yake. Malengo yake ni mingi tu. Malengo yake kwanza kuharibia ibada, unaona?
Huwezi swali ukivaa ajabu ajabu.
Naam. Sasa mtu unasikia vijana mtaani wanaita mwarisho sijui, yani ile suruali inateremshwa mpaka katikati ya makalio, unaona?
Sagging.
Unatembea nusu uchi ama uko uchi ama unapata kifulana kifupi, ukija ukisujudu kiuno mgongo unaonekana, swala yako imebatilika.
Imetoa mgongo yote kiuno hicho.
Ama hizi tulioletewa hivi karibuni za suruali za kukatwa katwa, unaona? Yani zamani wewe suruali katika aibu, utatembea vipi wewe na suruali imekatika?
Lazima. Sasa ni fashion.
Siku hizi waitafuta saa ile iliyokatika, na kila ikiwa imekatika sana ndo
Ndo unapata points, bonga points nyingi.
sasa subhanallah, unakwenda unaingia katika swala ile inaonyesha mapaja yako, na mapaja ni aura, swala yako haisihi, lakini unakwenda kwa sababu ni fashion, unaingia mzima mzima ndani yake.
Inaitwa rugged.
Naam. Sasa unaona, kwa hivyo yule mmoja katika malengo kukuvuruga katika ibada yako, unaona, katika malengo ni kukuingiza katika dhambi ya kukaa uchi.
Ibada.
Wewe umeambiwa ujistiri, unaona, lakini sheitani anataka kutoka. Kwa hivyo zitakuja taasisi, unaona, kwa mfano walokuja na madai ya feminism, wakwambia my dress my choice, unaona, vazi langu
My dress, my choice. Chaguo langu.
chaguo langu, unaona. So kwa hoja kama hiyo mtu akavuliwa nguo zake, unaona.
Wazi wazi.
Watu wamekuja na khutwa na plan kama hiyo ili waone mwili wako, mwili wa mwanadamu, sio kuonekana hivi rahisi rahisi, unaona. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa yuko tayari kuona au apite njia zake, akabishe hodi, atoe mahari, apite zile hatua ambazo kwamba zahitajika.
Zahitaji.
Lakini mtu ataka ale bure kwa lugha ya kisasa, unaona. Kwa hivyo mtu anapita anaona yani mali yote yake, mafatin zake zote, kwa hivyo anajua umbile lake, unaona, kila kitu. Na kila siku zikienda tunaona watu wanazidi kuvua. Zamani wazee, Mwenyezi Mungu awarahamu walitangulia, walioko hai awape umri na afya, alikuwa mtu akitoka atavaa nguo ndani, Atavaa kitu chaitwa kirinda.
Kirinda.
Umeona eh? Zote zile kwa ajili ya stara.
Ya stara.
Siku hizi watu watembea hata chupi hawavai, waliyadhu billah.
Hawana, kwambia na mtafash
Umeona? Watembea yani hawavai chochote cha ndani, ndo kusudi zile sehemu za fitna zionekane zaidi na zaidi.
zionekane.
Kwa hiyo wamefaulu shaitani waliyadhu, audhu billah minhu, ama laanatullahi alayhi katika swala kama hili. Na katika maajabu ni kwa Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika pepo
Naam.
ametuhalalishia vilivyokuwa haramu hapa duniani. Yani pombe hapa ni haramu, sio? Kule kuna anharu min khamr, unaona, kuna mito ya pombe.
Khamr ladhatul sharib,
Lakini subhanallah, kukaa uchi hapa duniani ikawa ni haramu na peponi haikuruhusiwa. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, Mwenyezi Mungu asema hakuna kupatwa na njaa, hakuna kukaa uchi.
huko hakuna kukaa uchi.
Yani pamoja kwa vile baadhi ya vitu ambavyo kwamba tumeharamishiwa huku, kule tumeruhusiwa kuvitumia, lakini kukaa uchi Mwenyezi Mungu hakuridhia kabisa, hata peponi hakuna kukaa uchi kule.
Huko imeruhusiwa, hii huku imeharamishwa na huku imeharamishwa.
Maandaliwa kuna libas ambayo kwamba ni khudr, sundus, zimeandaliwa, stabrak, ila akhiri alayat.
Istabrak
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwa ajili
walhariri wadibaj
kabisa. Sasa subhanallah, ajabu ni kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba anadai tahadhur na kwamba mimi nimeendelea, maana niko katika kuerevuka zaidi, kufunguka zaidi kiakili, lakini ajabu ndio yarudi katika zama za
zilizopita za jahilia.
lilasafi shadid. Naam.
Na ustadh, pia kuna na Waislamu pia ambao mbali na kuwa utaona katika macho ya kawaida amevaa vizuri, amejistiri, lakini utapata zile nguo alizovaa zinabana kwelikweli mpaka zinaonyesha zile athari zake za uchi. Si wanaume si wanawake. Wanaume watataka vifua viwe nje, shoulders. Wanawake nao wamevaa buibui vizuri tu, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani anakuonesha kila kitu. Sasa hapa inakuwaje ustadh?
Kuonyesha kutofahamu lengo la vazi. Ile vazi limekuja kwa ajili ya kustiri, umeona? Na lilasafi shadid, hapa kuna vitu viwili vya kushangaza.
Naam.
Kitu cha kwanza, anatoka mwanamke nusu uchi, kama wanavyosema baadhi ya wasomi. Hatushangai yeye kutoka vile, tunashangaa kuwa ametoka katika nyumba kuna mwanamume ndani. Yani wewe ni dayuthi kiasi gani mpaka kumruhusu mke wako, dadako, binti yako kutoka katika hali ile?
Hakuna mruhusu hali ile.
Unaona, mtihani huo upande mmoja. Upande wa pili, leo subhanallah, naona mama mzazi anatoka mwenyewe anakwenda mpaka kwa fundi cherehani, shona, anampelekea baibui, mwambia hili la binti wangu ipunguze ili pana sana, libane. Umeona? Sasa ataka yule binti akivaa lidhihirishe sehemu zake za fitna, ndo uko nje apate sifa ambayo umezaa pale pale
Shape zake yani. Mashaallah, umeweza.
umeona. Sasa subhanallah, sisi tukaghurika na maneno ya watu, sifa za watu. Angalia katika mitandao ya kijamii, kila msichana akikaa uchi zaidi, comments nyingi zaidi na like zaidi.
Naam, anapata likes na likes.
Umeona? Na kwa sababu hicho ndo tunachokitafuta. Mtu ataka apate fame, mtu ataka apate subscribers wengi, shona kama followers wengi.
Allah,
Kwa hivyo unachezewa kwa njia kama hiyo, unakwenda unadhihirisha mafatini yako. Shona. Kama kesho ukitangulia mbele za haki, zile video kama ni picha ziko pale, watu kila wakitazama unazidi kupata dhambi, ama mizani yako ya madhambi
inapanda.
inaendelea kuingiza. Subhanallah.
Subhanallah. Tumeona ustadh, utanuia radhi kwa kutaja hili, lakini muhimu tulitaje kwa sababu limefanyika katika mji ambao unakisiwa ni mji wa Kiislamu, Malindi. Nafikiri wiki haijapita kumekuwa na sherehe fulani, sijui inaitwa
Summertime.
Summer Tides. Mashallah, ustadh uko mbele. Summer Tides ni sherehe ambayo watoto mayouth, ma Gen Z wanakwenda pale wanajiachilia, namna wanavyosema. Na nikisema kujiachilia, najua mtazamaji unanielewa. Mavazi ni uchi, wengine hutembea uchi wa mnyama haswa, na haambiwi lolote, na yuko katika mji unaokisiwa kwamba ni mji wa Kiislamu, mji wenye misikiti mingi, mji wenye masayid wamezikwa pale na nini, lakini katika machafu yaliyofanyika in the last one week or 2 weeks kama sijakosea ustadh, Allahu Akbar.
Naam.
Na watu waliokwenda kupinga jambo hili ni mabishop ndio walikwenda kupinga hili swala. Sasa kwanza hii ni nini ustadh? Na mbona kila jambo ambalo linafanyika katika masala ya sherehe na nini inakuwa ni uchafu na uchi bila kujali, with impunity yani?
Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Tumeshabashiria kitambo. Mtafuatilia tu mienendo waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa. Hata ukiingia katika tundu ya kenge mtaingia tu bila kujua huko ndani kukoje. Maana sherehe kama hizi zipo katika miji mingi na kila mji una jina lake, sio kwa jina ni hili lile katika ulimwengu. Na nafikiri katika mwanzo mwanzo walioanzisha ni Brazil 1985, ukija Marekani 1999, zina kama miaka 40, miaka 25 pengine, hata nadhani mwaka jana kama sijakosea, mwaka huu Amerika wamesherehekea, walikuwa na anniversary ya miaka 25.
Zile Jamaica, Caribbean countries. We
Kwa hivyo ni kitu kipo, si cha miaka mingi sana, umeona, lakini kilianzishwa hivi karibuni kwa kipindi cha sama, ingawa ajabu kwetu kimefanywa
wakati wa winter.
wakati wa winter, umeona. Kule uzunguni saizi ni sama, kwa hivyo wakifanya wao saizi kwao ni sama, umeona. Sisi kwetu imfanywa wakati sio sama, umeona. Ni kwa watu wavae hafifu kwa sababu ni sama, waende wakajirushe rushe, umeona, ama wakacheze.
Joto.
Lakini subhanallah, mambo kadhaa kama ulivyosema. Jambo la kwanza, sisi tumekwenda kuvua kabisa, umeona. Hata baadhi ya watu pale ndani ya mji wa Malindi wanasema wametujia mpaka kwenye masupermarket na mavazi haya, tukawa tunajiuliza kwani hawakubeba nguo zingine kutoka makwao?
Ni hizi tu, subhanallah.
Wamekuja na hizi hizi, umeona. Sasa wakawa wanazunguka katika masupermarket, zunguka katika mabarabara na nini, unaona. Na sehemu kama ulivyosema, ni sehemu za watu wameshika dini, sawa iwe ni Waislamu ama si Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, ni watu na heshima zao, ni watu na tamaduni zao, ni watu na maadili yao. Unaona, kuja watu kutoka nje kwa muda siku mbili tatu kuja kuchafua mazingira, umeona, ni athari kubwa itakayobakia pale kwa watoto.
Kuchafua pale.
Mtoto unamhifadhi siku zote asione machafu. Mtoto unajaribu kumkinga asifike katika sehemu ambazo kwamba kunafanywa uchafu ndani yake. Leo yamjie paka pale alipo. Ni mtihani uliokuwa mkubwa, na si masala ya mavazi tu. Kulifanya mpaka vitendo vya zinaa waziwazi mbele za watu. Naam, kulifanywa na vingine mpaka vilirekodiwa na zikazunguka katika mitandao ya kijamii.
Subhanallah, subhanallah.
Naam. Mbali na hivyo, na masala ya hao wanaoitwa sim2, yani wale mageo walikuwa wengi tu
Magei walikuwa wengi sana,
kupita kiasi. Kwa hivyo ni uchafu juu uchafu ulikuwa umekusanyika katika maeneo kama yale. Watu wafanye uchafu kwao, wasiende kupeleka uchafu kwa wengine.
peleka uchafu kwa wengine,
Jambo la kwanza, kila mmoja aheshimiwe kwa maadili yake, umeona. Na vitu kama hivi tusipokuwa makini kwa ngazi ya juu katika uongozi, sawa ni uongozi wa kiimani kwa mabishop na maimamu na maustadhi, lakini vile vile uongozi wa idara za usalama, uongozi wa kiserikali, kama hawakuwa makini na vitu kama hivi, vinaweza kuleta maafa makubwa katika siku zijazo.
maafa makubwa.
Ikiwa hili lilifanyika bila watu kulijua mapema, siku litakuja kupangwa kufanyika tena,
Watu pia watajipanga kivyao.
watu kutakuja maafa. Mwenyezi Mungu asijalie.
Asijalie.
Lakini ni jambo ambalo kwamba lafaa kutadarakiwa na mapema.
Na ustadh, tutachukua mapumziko mafupi kisha turejee, lakini tunapokwenda katika mapumziko na kuacha na swali ambalo naomba ulitafakari, kisha tukirudi tutaanza nalo. Je, tunaingia katika mienendo ya kumfuata sheitani, haswa vijana vyetu? Kwa Sababu tunajua kama ulivyosema, shetani anataka kutuvua mavazi yetu, na katika sherehe kama hizi hizo ma Summer Tides na hizo za Brazil na wapi, tunaona wazi kwamba ni watu wanakwenda uchi bila kujali. Inamaanisha tumeingia katika mtego wa shetani. Inshallah hiyo utatujibu baada ya kuchukua mapumziko mafupi. Mtazamaji, karibu sana, na mimi pia nakupa na wewe fursa ya kuweza kuchangia na kuzungumza nasi katika kipindi chako cha Miangaza ya Fatwa leo, tukiangazia athari ya kukaa uchi katika ulimwengu, na tutakufungulia nambari zetu za simu 0742888830 tutakaporejea baada ya mapumziko mafupi. Karibu sana, usende mbali.
Kwako na huda, miangaza ya fatwa.
Karibu tena mtazamaji katika awamu hii ya pili, kipindi cha Miangaza ya Fatwa, nikiwa naye Fadhilatul Ustadh Dr. Mubarak Ahmad Awes akiwa leo anazungumzia mada ya athari ya kukaa uchi. Na tukienda tu katika mapumziko, tulikuwa tunazungumzia masala ya Summer Tides ambayo imefanyika katika mji wa Malindi, mji ambao unajulikana ni wa Kiislamu, Waislamu wengi, misikiti mingi, lakini zahma iliyofanyika pale ilikuwa ni kama kuvamiwa ghafla na kufanya vituko vya aina yake. Kabla ya kwenda katika mapumziko, nimemuuliza Ustadh, je, tumeingia katika mtego wa shetani? Kuna watu Ustadh ambao sasa hivi tunaweza kusema kwamba wametuweka katika, watoto wetu hawa wanaoinukia wameweka katika mtego ya kuanza kufuata kumwabudu shetani, kwa sababu tunajua Ustadh, vitu kama hivi kufanyika ina mkono wa zile athari zote zinazojulikana za sheitani.
Naam, bismillah.
Naam, kabla sija kuruhusu nijibu. Salamu alaikum. Amepotea. Naam Ustadh, tushaingia.
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'a huda wa baad. Ndo jibu lenyewe la mada yote kwa jumla. Athari ya kukaa uchi, athari yenyewe ndo hiyo. Sisi tuna kitu mashekhe zetu wanakiita muthallath, ama triangle, ambayo kwamba kuna shetani, kuna kufr na kuna dajjal.
Aha.
Maana asili kwa mwanadamu ni tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kufr ni kitu kimeletwa kwa juu na shetani. Na katika wasaidizi wakubwa wa shetani katika huu ulimwengu kwenye kueneza ule ukafiri ni ad-Dajjal.
Naam.
Maana ambaye kwamba ni fitna kubwa inayokuja siku za usoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge nayo.
Naam.
Yeah. Sasa hii muthallath, shaitan na kufr na dajjal, maana hapa ndipo tulipofikishwa, kuingizwa ndani yake.
Na Dajjal.
Tumeingia kwenye mtego wazima wazima. Tumesema hii ni moja katika vitimbi vyake ambavyo kwamba havikuanza leo, kutoka wakati wa Sayyidina Adam kutaka kumvua mwanadamu, na amefaulu, amevua wengi, na kila siku zikienda watu wanazidi kuvuliwa.
Hana.
Na wewe ukivaa vizuri leo utainjoliwa.
Ah.
Tumbo zama za masahaba sana wajifanya mutawa sana.
Sawa.
Baadhi wale dada zetu wakijihifadhi vizuri, wakavaa vizuri, jamaa ba matenti nyinyi makhaima, umeona, tunawaambia musiudhike mkiitwa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia wale hurul ain wa janna alisema hurun maksuratun fil khiyam.
Allah. Naam. Maksuratun fil qiyam.
Maana wako katika khiyam, wako katika makhaima. Kwa hivyo wamesifu kwa sifa ya mahurul ain. Maana afadhali, maana afadhali leo uitwe mshamba, afadhali leo uitwe mutakhallif, hujaendelea, afadhali leo upewe majina utakayopewa, lakini umehifadhi amri ya dini yako, umefuata amri ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zama Mtume alizibashiria kitambo, akasema sayati ala nnasi zamanun yukhayyaru rajulu fihi baina al-ajzi wal-fujur, zitakuja zama mtu atachagulishwa kati ya vitu viwili, ima ajz ambaye hawezani, umeona fala, mjinga, majina yote, mshamba nini, au alfujur, ama afanye uovu.
Sasa. Allah. Ni fala.
Utachagulishwa kati ya hivi viwili. Kwa hivyo ima ufanye uovu ndio uitwe mjuaji wewe ndo master, maana ama ufanye ama uache kufanya hivi upewe majina mabaya mabaya.
Master. Uitwe fala.
Mtume akatuambia fa in adrakta dhalik, ikiwa utapata zama kama hizo, au faman adraka dhalik falyakhtar al-ajza ala al-fujur, afadhali achague ule upande wa kwanza, aitwe majina atakayoitwa, lakini abaki katika usawa ambao kwamba anafaa kuwa ndani yake.
Allah. Awache fujo.
Maana sio hivyo. Kila mmoja jitahidi kwanza kwa nafsi yake, mtu mwenyewe ajistiri, uchi wake, sikubali kuingia katika mtego kama huu, akakosewa heshima. Leo anajistiri, si rahisi kumpata na kukosewa heshima huko nje.
Ngumu, ngumu.
Hata hawa ambao kwamba wanaambiwa umependeza, wanawiri, sijui pretty, sijui wale wanaopewa sifa zote hizo, akifika mtu ataka kwa mfano kuingia katika ndoa ama katika nini, Si rahisi kumwendea yule.
Hawezi.
Umeona? Kwa sababu huyo ashaonekana na kila mtu. Mimi naenda vipi hapa? Na ndio maana mara nyingi utaona kuna picha zinazunguka katika mitandao ya kijamii, napiga mifano kwa kunawekwa lollipop ile mperemende. Moja imefungwa bado na moja iko wazi.
Imefungwa.
Sio inaonyeshwa ipi inazungukwa na wadudu. Umeona, sio? Ile iko wazi. Hii ambayo kwamba imefungika iko safe.
Iko safe.
Aslan wale wadudu, vidudu watu kwa lugha nyingine, ndio vinavyotaka kuendelea kuona mwili wangu, kuendelea kutumia. Maana watakujia na sifa mbalimbali, watakupamba na nini.
Akishakupata tu khalas.
Shapata lake hala.
0742888830 mtazamaji, ndio nambari ambazo unaweza wasiliana nasi, na bila shaka katika WhatsApp pia unaweza kutuletea maswali. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Wanangu, hali zenu huko mnaendeleaje?
Salama sana. Salama sana Mama Omari, karibu.
Sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu Allah wahifadhi na Al-Huda iendelee, mzidi kutuelimisha, kwa sababu hilo jambo lenye lilifanyika Malindi hili limetushangaza, lakini tuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mapasta walikemea sana na si Waislamu.
Naam.
Mapasta walikemea wakachukua muda wao wakazungumzia hilo jambo, na tunataka pia mashehe wetu pia wakusanyike vile hao mapasta walikusanyika, pia wakemee hilo jambo, na sisi tuzidi sana pia kuwaelimisha watoto wetu, ikiwa ikitokea jambo kama hilo wasihudhurie, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na wahifadhi na nyinyi pia. Tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Hii ni akhiri zaman.
Amin.
Wanangu, nawaombea Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape hikma pamoja na ahali zenu, insha Allah awahifadhi.
Amin ya Rabbi.
Salamu alaikum.
Asante sana. Wa alaikum salam kutoka Kisumu.
Salam.
Mama Omari, Mungu na wewe pia kuzidishie kheri, akupe afya njema. Huyu anauliza salamu alaikum, je, hii kitendo mnachokisema limetokea Malindi ya Zanzibar au gani?
Na Malindi ya Kenya.
Malindi ya Kenya.
Na
Ya Zanzibar kuna viboko huko. Anasema Umu Salim, asalamu alaikum, yani subhanallah, zile siku chache kule Malindi ilikuwa ni tafrani sana. Hata kama hukuenda huko upande walioko wao walikuwa mpaka mijini wanatembea uchi, yani ilikuwa ni balaa sana. Subhanallah ustadh.
subhanallah.
Naam, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi, nani mwenzetu?
Mwenzako ni kijana Shedo wa Kipingoni, Kilifi County.
Karibu sana.
Shekhe, jazakallah khair baada khair, jannatu naim, inshallah kutuelimisha.
Amin.
Wallahi masikitiko yaliyotokea Malindi, lakini Mwenyezi Mungu atuongoze sote inshallah.
Amin.
Shekhe, yasikitisha sana hata skuli zetu, wasichana waambiwa wavae skati magotini, wanaume wavae suruali ndefu. Utakuta sekondari nyingi wanawake wanaruhusiwa wavae, wanalazimishwa wavae skati fupi, wanaume wavae suruali ndefu. Yaani muhimu ni mwanamke ajistiri, lakini leo mko wanawake. Swali langu liko hapa Shekhe, wa jazakallah khair. Nilimpenda mwanamke kwa sababu ya ile vazi lake la kuwa uchi, nikamuoa. Baada ya kumuoa na mimi namlazimisha sasa avae vizuri, hataki. Sema wewe umenipenda katika hali hii ya kuwa uchi, na mimi sitokubali mpaka nitembee hivi hivi uchi. Je, ni haki mimi nimwache ama ni haki nikubali ile analolifanya kwa vile nampenda? Wa jazakallah khair.
Asante sana kutoka Kilifi. Na mstad, moja kwa moja tumjibu. Yeye alipenda hizo pretty mashallah.
Na
Sasa anataka kumbadilisha, amekataa. Anaweza kumwacha.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Kumwacha si suluhisho, na kumkubalia endelee si sawa.
Naam. Sawa.
Maana ajaribu kumtumilia hikma, mwisho yeye ndo mume na kilma ni chake katika nyumba. Maana hakuna kutoka isipokuwa ukiwa umevaa mavazi ya heshima. Ikifika imefika mwisho kabisa, amekataa katakata, basi huwezi kubaki na mtu ambaye kwamba anaenda kinyume na maadili na sheria.
Kataa. Mwenyezi Mungu ataamua mwenyewe. Na mstadi anauliza, je, ni ipi uchi ya mwanamme na ni ipi uchi ya mwanamke? Nielimishe Ustadh, niweze kuelewa.
Uchi wa mwanamume ni kuanzia kwenye kitovu mpaka magoti. Na uchi wa mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja vya mkono.
Okay.
No.
Na watu wa ma six pack ustadh, siku hizi mpaka watu wanajipaka mafuta nini, wanaonesha misuli zao.
Si heshima kukaa vile, si adabu. Lakini uchi ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti, uchi wa kisheria.
Aha.
Yeah, no.
Okay. Asema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, kuna wale ambao hawavai majilbab but wamevaa buibui vizuri na mtandao. Je, huwa wako uchi na mtandio? Ameandika mtandao. Je, huwa wako uchi? Cause wale wanaovaa jilbab wanawadharau, wanaonesha mko uchi bana.
Swala zuri ambalo kwamba pengine litupelekee katika kipindi chingine kijacho cha kuzungumzia vazi la mwanamke wa Kiislamu, hata mwanamume, lipi lafaa, lipi halifai. Maana kwa sababu kuna kadhia ya rangi, kuna kadhia ya material, maana sio, kuna kadhia ya size, maana kuna kadhia hizi ni nukata ambazo kwamba ni muhimu, haikuwa maudhui yetu leo.
Naam. Type ya material.
Ndio hiyo nimesema material na kihariri tafaa ama haifai, maana so kama itakuwa ni munasib tuweza kuifanya kipindi kijacho, lakini kwa ufupi katika swala lake ni kuwa lengo ni stara, maana lengo ni stara.
Inshallah, inshallah.
Za kuwa mtu amevaa jilbabu lakini akawa anadhihirisha mafatini yake ndani ya ile jilbab, sehemu zake za maana ikiwa ile buibui ni pana, halijamshika mtu mwili, kwa sababu halifai kusifu mwili wake.
Ya jilbab.
Ikiwa buibui ni pana, shona ile hijabu nayo pia ni kubwa, inastiri, kwa sababu kuna mwingine anavaa hijabu lakini shingo yake inaonekana. Kuna mwingine anavaa ninja swa, anavaa ninja anafunika uso, lakini hapa kunaonekana, umeona?
Naam. Lakini wote.
Ambapo tutakuja kuashiria kwa mapana zaidi katika kipindi kitakachofuatia inshallah.
Asema ustadhi, umetaja kitu sijaelewa kabisa, kwani summertide ni nini? Nafikiri hakupata tukielewa. Na inafanyika kila mwaka ama ni jambo la mara moja tu?
Itabidi arudi kwenye Sheikh Google. Kwa hapa Kenya haijafanyika kwa mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza
Ina karibu miaka 13.
Kenya.
Naam, siku nyingi sana nilikuwa likifanyika Diani, lakini ndani ndani huko kwenye mabichi, umeona? Jambo la kwanza ndani ndani, si mitaani. Jambo la pili, Diani tofauti na Malindi, umeona, kutokana na mazingira yake na nini. Jambo la tatu, sisi tuko katika ulimwengu ambao kwamba mitandao imeendelea, umeona.
Naam.
Kwa hivyo siku hizi kila mmoja ana platform, si kama zamani. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kurekodi na simu yake na akarusha katika mitandao. Hili lilifanywa kwa fujo zaidi kusudi. Unaona? So ule mji ni mji kama ulivyosema wa watu ambao kwamba wameshikilia dini. Ni mji wa katika miji ambayo kwamba ni kama tegemeo katika dini, unaona, hasa katika elimu ya dini, unaona, na hili ni moja katika vitu vinavyopigwa vita, kuifisha elimu ya dini.
Citadel ya dini. Vita.
Kwa hivyo limefanywa kwa fujo zaidi kwa malengo hasa, naam.
Subhanallah.
Lakini lipo kwa miaka mingi tu.
Anasema kwa majina anaitwa Abubakar kutoka Malindi. Swali langu leo ni kuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Isra wal Miraj, alikuwa akionyeshwa watu wanaojikwaruza nyuso zao na makucha ya shaba wakiwa motoni.
Shaba. Naam. Ndio.
Swali langu sasa linakuja hivi, inamaanisha hivi tunavyozungumza ustadh, kuna watu tayari ambao wako motoni na wanapokea adhabu, ama hii ilikuwa ufafanuzi wake ni vipi? Na je, watu wanaokaa uchi pia wana adhabu yao motoni?
Alqabru rawdatun imma rawdatun min riyadil janna wa hufratun min hufari nairan, Mtume tuambia kaburi ima ni bustani katika mabustani ya pepo ama ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba tayari washaanza kuadhibiwa katika adhabu ya barzakh, za kuwa ni hao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona, ama ameonyeshwa mfano wa adhabu kama hizo zinazopatikana.
Aliwaona.
Naam.
Na mstadhi anauliza swali nyingine, uchi ni katika mavazi tu ama pia katika muonekano wa binadamu, kama kuona haya pia inahesabiwa kama uchi?
Tumeambiwa walibasu taqwa dhalika khair. Kuna libas hisi na maanawi. Kuna vazi hili la juu la kihisia unaloliona, Alafu kuna lile vazi la kimaana, maana ambayo kwamba vazi la takwa, vazi la haya.
Lakini
Unaweza kuwa umvaa jilbabu, umeona, lakini ukawa huna haya, umeona, ukawa huna uchaji Mungu, labda fatani mkubwa ni wewe, labda msengenyaji ni wewe, labda mwenye kutia fitina ni wewe, labda, umeona, sio?
naam.
Yeah. Kwa hivyo kuna vazi hili la kihisia, alafu kuna lile vazi la muhimu ambalo Mwenyezi Mungu amesema libasu taqwa dhalika khair, hilo ni bora.
Dhalika khair. Oh.
Kwa hivyo hili uvae, lakini na lile lingine pia ulivae.
Livae. Naam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Naam, ametoweka. Ustadh, hapo katika ya Ibn Adam, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha.
Ya bani Adama
Hapa kidogo katika risha, ustadh, ungefafanua kidogo maana yake ni nini haswa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole kijana Shebe wa Vipingoni, pole nimerudi kidogo. Sheikh amegusia habari ya mtandao, amegusia mtandao.
Naam.
Sasa hii mtandao ni bahati mbaya imeingia yale maovu yaliyofanyika kule ama machafu yaliyofanyika Malindi yakaingia kwenye simu yangu, badala ya kuyafuta mimi na mimi kasambaza. Je, mimi nitahesabiwa katika hali hii ya kuwa na mimi pia nilihusika na machafu haya? Manake na mimi badala ya kufuta, wengi wetu unajua huleta mambo machafu machafu, maneno machafu, lakini badala ya kuyafuta sisi huyasambaza kwa wengine. Je, Sheikh, hawa watu utawaambia vipi?
Naam.
Yani wao pia katika dhambi hizi ya kuwa wao wamesambaza hizi, ama wao watakuwa ni sawa wao kusambaza ama ni vipi? Wajazakallah.
Asante sana kwa swali lako. Naam, ustadh. Tumjibu kijana huyu kutoka Kilifi.
amitul batila bisukuti anhu, mambo tufishe batil kwa kukalia kimya. Unaona, kila zile clips tukizungumza ndo tunazidi kuwatangaza, tunazidi kuwasaidia katika katika yale malengo, umeona, ya kufikisha ule uchafu mbali mbali zaidi.
Na wao wanataka hivyo haswa.
Kwa hivyo anayepata clips kama hizo hafai kuzieneza, azizuie kwake, na akiendelea kuzieneza naye anafungu katika dhambi.
Anafungu katika madhambi.
Na
Okay. Risha ustadh. Risha, mapambo hapa
mavazi yapo sampuli mbili, kuna vazi la nje na kuna vazi la ndani.
la ndani.
Unaona? Sasa moja ndo libas na lingine lile ndo linalojulikana kama risha. Kwa hivyo baadhi wamesema unachovaa ndani kama ni kanzu, alafu juu kuna juba, umeona, ama koti.
Juba.
Naam.
Okay. Na ustadh, je, mtu anaruhusiwa kukaa uchi faragha, pengine yeye pamoja na mke wake, na ni watu gani ambao wanaruhusiwa kuona uchi ya wenzao? Maana uchi siku hizi zinatembea tu mitandaoni na kila mtu, kama alivyosema kijana wa Kilifi, kila mtu anaziona tu na anazisambaza pia.
Saa ingine unawasha Miangaza ya Fatwa, alafu video inayofuatia mwanamke nusu uchi, ama unaangalia darsa na kuja advertisement ya mtu yuko nusu uchi.
Ni yuko uchi ba. Bikini. Unauza inaingianaje?
Wamefaulu katika kueneza uchafu huo, umeona? Yani subhanallah, tukisema unajikinga inakuwa ngumu, maanake ukiscroll tu hivi katika mtandao unapambana nazo.
Ndio hiyo. Alafu ajabu ustadh, siku hizi kabla tujarudi katika hilo swali, siku hizi ajabu ni kwamba ni kama hata hizi mitandao zinasoma akili zetu.
AI
Unaweza fikiria tu kitu ukienda katika mtandao imekuja ustadh.
AI inakusoma akili yako, subhanallah.
Hey!
Kuangalia uchi haipendezi, acha mwingine hata wako mwenyewe.
Ala.
Naam, hata katika kujinawa haipendezi uangalie uchi wako.
Al. Ustadh.
Naam, haipendezi kuangalia uchi wako wala uchi wa mwingine. Naam, na inaondoa nuru ya jicho la moyo na macho hayo.
Ya jicho. Aha.
Na maulama watuambia katika sababu za Saidina Ali kuitwa karamallahu wajha, kwa sababu hajawahi kuona uchi.
Karamallahu wajha.
Umeona? Kwa hivyo muumini anajikinga, anajihifadhi kutokana na kuangalia uchi wa mwingine wake ama hata wa mwingine,
Na pengine ukiwa faragha,
hata kwa faragha.
na kuna watu wanaruhusiwa kuona uchi wako ustadh. Mfano sisi mara nyingi pengine unampeleka mke wako hospitali,
Dharura ya matibabu, dharura ya matibabu, naam.
wengine wanaenda maspa, ma massage na nini ustadh.
Dharura. La, kwa massage haram, haifai. Kwa Kile kiwango ambacho kwamba ni aura hafai mtu kukiona.
Okay.
Naam.
Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Karibu sana, nani mwenzetu, uko wapi?
Na niko Mombasa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Mama Chesara kutoka Miritini, Mombasa. Swali langu ni
Naam.
kuhusu huo mtandao huo. Kwa mimi silike mambo ya nyimbo, sijui mtu ameact nini, sijui nini, yaani kama vitu vya dunia hizi kwa silike, lakini huwa mara nyingi pia naogopa kulike pengine, yaani kama mtu amesoma Qur'ani nini, huwa naogopa pia kulike. Nikilike Qur'ani ama pengine mtu anatoa mawaidha, nikilike huwa pia ni mbaya, maana najua kulike nyimbo ni vibaya. Je, kama ni Qur'ani ama kitu chochote yani cha mambo ya Qur'ani, nikilike haina mbaya hiyo.
Okay, sawa sawa. Ustadh atakupa jibu lako kutoka Miritini, mamake Sara. Na ustadh anasema yeye anajua nyimbo mbaya, anaweza like na je kulike Quran darsa zako na za wengine vipi hapo?
Nini maana ya kulike? Neno like lenye, eh?
Kupenda. Kupenda.
Ukivutiwa na jambo, sio? Nimevutiwa nalo, nimelipenda. Kwa hivyo ukisikiza ni mawaidha, umesikiza ni Qur'ani, sio? Umefurahia sauti ya msomaji ama utoaji wa mwenye kutoa ama maneno yanayozungumzwa, unaweza kulike.
Kulike.
Haina shida.
Kuna wengine
Na kama watu wanatangaza uchafu, tunafaa kufanya bidii kutangaza usafi.
usafi. Kuna watu wanasoma Qur'an lakini hawajajistiri ustadh katika TikTok.
Hafai kulaikiwa kabisa. Takuunga mkono lile la makosa nalifanya.
Mashallah. Na ustadh, kuna tamaduni zingine ambazo zinaruhusu mambo ya uchi. Vipi tamaduni kama hizi? Kama kuna sehemu kule Western Kenya ambapo watoto wanaume hupelekwa jandoni, inaitwa jandoni, wakavuliwa nguo zao zote, wakapakwa matope, wakafanyiwa khitan mbele za watu. Sasa
Makosa.
Naam.
Makosa. Sisi tamaduni tunaziweka katika mizani ya sheria, zikiwa zina khalifiana na sheria zinawekwa kando. Naam.
Okay. Na tukimalizia maswali ambayo yapo mtandaoni, anasema watu wa NYS wakiongozwa na chaplain wao wanakupenda sana na wanaomba uende watolee khutba Ijumaa moja, ustadh.
Na sisi pia tunawapenda, inshallah tutaitikia wito wao inshallah.
Hiyo ombi utalifikiria ustadh. Anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, naomba ufafanuzi. Je, sauti ya mwanamke pia ni uchi?
Ni swala la khilafu katika madhahib. Kama sijakosea kwa madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal kuna waliosema ni uchi, lakini kwetu sisi Mashafi sauti ya mwanamke si uchi, hata kupiga vigelegele
anaruhusiwa.
Naam, si uchi.
Na kutoa darsa.
Makosa ni pale akilegeza. Wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Shona. Ile kuilegeza ile sauti mpaka wale wagonjwa wa moyo wakaanza kupatwa na tamaa ama kutamani. Hiyo ndio makosa. Lakini ametoa darasa, amezungumza na mtu nini, sauti yake ya kawaida, hakuna tatizo, iko sawa.
Okay. Ustadh, vijana wa sasa ambao wanahisi katika nafsi zao kwamba hizi ndo trends ambazo lazima tuendani, lazima tufanye, wote vijana wa kiume na vijana wa kike, wataweza kutibiwa vipi kutokana na mimi nitaita ni ugonjwa kama huu wa kujiweka katika hali ambayo ni ya starehe nyingi ya kuwapelekea katika maasi?
Wajua kuna muhtawa hadif na kuna muhtawa habit. Shona, kuna content ambayo kwamba ina malengo na kuna content ambayo kwamba ni ya kipuuzi ambayo kwamba haina maadili. Unaona? Sisi kwa sababu tunazifuatilia zile zisizokuwa za maadili ama zisizokuwa na maadili, unaona, ndio maana zikapata kujulikana, ndio maana kila mmoja akawa anataka kufanya mfano wake, Na yaendelee kujulikana na kupata followers. Lakini lau tutakata sisi kwa upande, shona, tukaangalia zile ambazo kwamba ni zenye malengo, unaona, na tuka follow, tuka like, tuka comment, bila shaka watakaokuja watapendelea kufanya hizi ambazo kwamba zina malengo. Kwa hivyo ni kukata tu haya ambayo kwamba yanakhalifu maadili na kuunga yale ambayo kwamba yanaungana na maadili.
Naam. Tukimalizia Ustadh, swali ni kwamba je, kuna dhambi zaidi kwa mtu anayefanya madhambi kwa faragha na yule ambaye anafanya kwa uwazi kama sasa hii ya Summer Tides?
Naam, dhambi ya faragha ni kati yako wewe na nafsi yako. Lakini dhambi mbele za watu inaleta maangamivu kwa jamii yote. Tofauti ni kubwa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote utasamehewa isipokuwa wenye kutangaza dhambi.
Dhambi.
Mwenyezi Mungu amekustiri, umempa msamaha, haya kati yako na Mola wako, lakini unakwenda kutangaza, unafanya waziwazi, unajirekodi, unajiweka katika mitandao, ama unakwenda kutangaza siku ya pili katika mabaraza. Kosa kubwa sana.
Na anauliza hapa swali la mwisho, nafikiri tutalichukua hii kwa sababu ya muda, kwamba vipi kuhusu wale dada zetu ambao wanatangaza katika maidhaa za televisheni, wengine wafuniki vichwa, wengine wanavaa kama ulivyosema hivyo ama miniskirt na nini na nini, hao inakuwaje? Na hiyo ndio njia yao ya kupata riziki.
Kwa sababu hakuna mtu aliyoshurutisha kuvaa hivyo, mara nyingi itakuwa ni khiari yao ikiwa analifanya hivyo, kwa sababu tunaona vile vile watangazaji wanaojistiri wengi, maana so kuonesha wewe ukikaa nusu uchi chona ama ukaacha nywele zako wazi ni chaguo lako mwenyewe umetaka.
wengi
Jambo la kwanza, kwa sababu wako tayari wanaojistiri na wanaendelea na kazi zao. La, ikiwa ni sehemu ambayo kwamba kwa mfano ni sheria ya kampuni, unaona, kwa lazima wewe ukae hivyo, acha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, atakayeacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa badali ya khairi. Huwezi kufanya kitu cha makosa cha dhambi kwa hoja ya kuwa ndo pato langu.
Naam. Okay.
Unaweza kulipata pato lako
Mungu ashakuandikia.
ukiwa katika mipaka ya sheria yako.
Asalamu alaikum. Chukue simu ya mwisho. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Naam, huyo kidogo sauti yake ya televisheni iko juu. Asante sana Umu Salim katika ujumbe wako. Anasema Hadija Salim, Allah atuongozee vizazi vyetu.
Amin.
Anasema nawarakallahu ya sheikhana. Huyu ni Jamaluddin Abu Bakar.
Amin. Amin.
Amin, asante sana. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana. Nani ndugu yetu, uko wapi?
Na Hashim kutoka Limuru.
Hashim, swali lako kwa ustadh.
Mimi kwanza nawapongeza kwenye kipindi.
Asante sana.
Alafu swali langu ni je, hii mambo ya hii mavazi ya kupana hii wanadada wetu hawa ambao si Waislamu, na sisi mosi Waislamu ndio tunawauzia hayo mavazi, vipi tunapata athari yake ni gani?
Okay. Na ustadh, nafikiri umpata swali lake. Wao ndo wanauza hizo mavazi. Inakuwaje hapo?
Tumeambiwa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na kumcha Mungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Maadamu unauza vazi la nusu uchi na mtu anaenda kulivaa na ni makosa, una mchango katika dhambi. Hufai kuuza vazi kama hilo.
Adalu ala shar kafaili. Kwa hivyo waache kuuza hizo
Waache kuuza sampuli hiyo ya mavazi, mavazi ya heshima.
na maraged nini ambayo mtu akienda aki nini magoti iko nje hizo za kukatika katika, na tutaongelea wiki ijayo inshallah katika masala ya mavazi.
Naam. Inshallah.
Na ustadh, bila shaka tunaomba nasaha. Anasema Ummu Salim, tumefaidika sana ustadh kwa mawaidha yako. Asante sana Ummu Salim.
Nasaha haswa katika zama hizi tulizoko ndani yake ustadh. Watoto shuleni ni balaa, madrasa bado ni balaa. Angalia sasa hawa walivamia mji ambao yale walioyafanya athari yake ni mbaya sana ustadh, ukiangalia katika mabeach na nini. Nasaha gani utawapa haswa kama kulikuwa na Waislamu katika masala kama haya? Maana hatuwezi kuyafumbia macho.
Bila shaka. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tupo katika zama ambazo kwamba kumekithiri fitna, hasa fitna sampuli mbili, fitna za shahawat na za shubuhat. Shubuhat za kumtia shaka mtu katika imani yake na akida yake, na shahawat hizi zinazofungamana na matamanio, sawa vitendo vya haramu, sawa ni mavazi ya makosa na mfano wake. Kila mmoja achukue jukumu kulinda ama kuchunga wale waliokuwa karibu naye. Qu anfusakum wa ahlikum nara, Mwenyezi Mungu atuambia zikingie nafsi zenu na watu wenu kutokamana na moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alaika bi khasati nafsik ama bi khuwaisati nafsik, katika riwaya nyingine, wachunge wale ambao kwamba wapo karibu na wewe. Baba awe makini na watoto wake, mwalimu awe makini na wanafunzi wake, wa hakadha. Lakini vile vile baada ya kujua huu ni munkar, tusiufate, wala tattabi sabila almufsidin, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, usifuate njia walio wa mafisadi ya mafisadi. Lakini vile vile tunanasihi wengine, haitoshi kukaa kimya kwa sababu mimi sijaridhia, lakini uko kimya. La, nasihi, amrisha mema, kataza maovu, na isije ile fikra kuwa hawa ni watu wachache, wamekuja kwa muda mdogo tu kisha watakwenda. Athari itapatikana hata kama watu ni kidogo. Tusisahau Mwenyezi Mungu ametuambia, wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, walikuwa katika mji watu tisa, angalia idadi tisa, wacha wale maelfu waliokwenda kule Malindi, watu tisa tu wanafanya ufisadi katika ardhi, lakini kapelekea kuangamia mji kama ule kwa sababu ufisadi watu tisa. Kifu ufisadi watu maelfu kwa maelfu. Kwa hivyo lazima lichukuliwe kwa ukubwa wake jambo kama hili, watu wanasihiwe na kila mmoja wachunge wale waliokuwa karibu na yeye. Kuna wengi vijana wa Kiislamu na mabinti wa Kiislamu ambao kwamba wamedhihiri katika zile clips, na kama ilikuwa inafanywa kwa kusudi haswa kuvutwa sura zao pale walipo. Tuwe makini, tutoe mfano uliokuwa mzuri, tuwe mabalozi wazuri wa dini yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi sisi na vizazi vyetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana Sayyidi, Mwenyezi Mungu akuzidishie na sisi pia atuzidishie kuzidi kunufaika kutoka kwako.
Amin. Amin.
Na wewe mtazamaji, fanya himma, fanya bidii. Lazima kama mzazi ujue steps za mtoto wako, anakwenda wapi, rafiki zake ni kina nani, njaro zake, njaro nasema ni zile movements zake na tabia zake ni zipi. Usije ukaona mtoto wako katika clips yuko Malindi na wewe mwenyewe haujui hata alikwenda vipi. Mwenyezi Mungu atustirie umma wetu na watoto wetu kwa sasa, na sisi pia tunapoondoka ulimwenguni atupe mwisho mwema, kwa sababu hatuna la kuomba isipokuwa mwisho mwema.
Amin.
Tutapatana tena wiki ijayo inshallah katika sana wakati kama huu, katika kipindi kama hichi, na kama alivyoashiria Ustadh, tutakuwa tunazungumzia mavazi ya Kiislamu kwa mwanamme na vile vile kwa mwanamke. Kwa hivyo inshallah kaa tayari na maswali yako, itakapofika muda na wakati kama huo tuwe tutafaidika pamoja katika Miangaza ya Fatwa. Kwa niaba ya Ustadh na wote waliofanikisha kipindi, shukran sana mtazamaji, tupatane wiki ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.